Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Huyu ni mzee wetu, amekuja hapa kutusapoti na kututembelea vijana wake. Anaitwa Mzee Ismaili, ni mwanajeshi mstaafu na mpaka leo bado ana zile ethics za jeshi. Sasa alikuja hapa akiwa anaumwa mguu, alikuwa akikaa anaumia, ndo alikuja hapa, kesi yake ya kwanza kabisa. Alikuja akikaa anafanyaje, anaumia. Na sasa hivi tunaona anakaa, asemi tena maumivu, anasema tu akiinuka anapata maumivu kidogo ya miguu, kaganziganzi pale kana kuwepo na nani na nini na nyonga kidogo inauma kiuno. Sasa yupo hapa, naomba ajitambulishe vizuri na atatuambia anaendeleaje sasa hivi. Tupo hapa DDF Herbal Clinic. Karibu mzee wangu.
Hapa mambo sasa yanaendelea ni vizuri.
Ndio.
Leo hii naona mambo yako safi. Nafikiri hata kesho labda nikija kesho labda ndio itakuwa siku ya mwisho labda.
Kwa nini?
Sasa mambo yako safi, itakuwa unakuja kila siku.
Ulikuwa una tatizo gani sasa? Unaweza kutuambia vizuri ulikuwa na tatizo gani na huduma zetu umepata siku ngapi?
Tatizo yangu ilikuwa ni mishipa, ni ganzi za miguu na mishipa
Inakaza.
ina kazi, lakini kwa hivi sasa nashukuru Mwenyezi Mungu,
Ndio.
mambo yamenyoka na karibu nafikiri kifika nyumbani bakora nitaiacha, maana bakora ukiacha wewe unajua unaweza kutembea bila bakora.
Ndio.
Na hivi sasa nasubiri, wameniambia nani anakuja, sijui amepita wapi.
Okay. Sasa unawashauri nini watu wagonjwa wengine ambao wanasumbuliwa na maradhi ambayo wewe yalikuwa yanakusumbua?
Nasema waje hapa
Ndio.
ya DDF hapa hapa, naona matibabu yake ni mazuri.
Ndio.
Hata mimi sikutegemea kama nitapata
Utapona.
na nafuu kwa haraka, lakini sasa nimepata nafuu kwa haraka, na hivi sasa nakuja na nafikiri na hapa ali binti yangu ndio naona ameelekeza hapa, kama kija mama yake anilete hapa. Tunafahamiana sana na binti zangu wanafahamu, kwa hiyo ndio amenileta hapa,
Binti yako alimpigia simu Dr. Flora.
alipiga yeye. Basi na huyu sio mgeni kwangu, tuna zaidi ya miaka karibu 10 na hata zaidi tunafahamiana.
Hata zaidi. Eh.
Sawa. Kwa hiyo unaonaje huduma kulingana na bei?
Bei mimi sijui jinsi walivyosikizana naye, lakini nimeona huduma hapa ni nzuri, imeniridhisha.
Ndio. Sawa sawa.
Ni nini hasa wewe kinakusumbua kwenye mwili wako?
Walikuwa ni mishipa ilikuwa
Ah, kwenye hizi mishipa inayoshika. Ehe.
ilikuwa inavutia hii, lakini
Mm. Ulivyokuja kwetu umepata, tumekupa huduma nyingi, lakini ni huduma gani ambayo umeona ile ulivyoipata imekwenda kidogo kufanya ile misuli imeachia?
si huduma ya nini, kitanda na ile la kutetemesha tetemesha mwili na kule miguu.
Kitanda? Mhm. Mhm. Ulishawahi kufungwa mkanda kwenye magoti? Ulisikiaje wakati umefungwa ule mkanda, ulisikia nini?
Kuna joto.
Moto. Ah, okay. Na wakati mwingine unakuta
Tena nifikiri kasema leo goti litaiva, watu waje ale supu ya goti.
Goti licha hivyo watu waje wenye supu.
Wewe.
Okay, tunafurahi sana lakini pia kuna kitu kinaitwa mwani.
Mwani.
Mwani ni dawa ambayo wanakunywa hasa wazee wengi ambao wameshazidi miaka 60. Wengine mpaka ambao walikuwa hawawezi kusimama, wakitumia ile mwani ambayo ni Simos, wanasimama na kutembea. Wewe unaifahamu?
Mwani nafikiri ndio ananipikia, ananichemshia mke wangu hiyo.
Ila ichemshwe. Ile ni jeli unaweza ukala kama liujiuji hivi.
Ah, jeupe. Hilo ndio nakula ile nyumbani.
Unakula, ulipata hapa?
Sijui mke wangu, binti yangu ndio alipata hapa.
Alichukua hapa. Ah, binti yako tulimpa hapa. Kwa hiyo ile sasa Namfahamu, niliongea naye.
Nafikiri binti yangu namfahamu.
Jitahidi sasa kula ile mara kwa mara. Yaani ukiwa unakula ile mara kwa mara, hata kwenye mazoezi hautakuja. Yaani mifupa yako inakuwa imara na zile muscles ambazo zimeshika zinaachia kabisa. Karibu sana shehe.
Sawa.
Shukran. Huyu ni moja kati ya wagonjwa wetu ambao wametembelea kwenye DDF Herbal Clinic na amepata huduma, nakwambia kile kitanda kinapopita kinaenda kufanya kazi, lakini mkanda alivyofungwa kwenye miguu, magoti, alikuwa nadhani kwamba watasubiri kuja kuchemsha supu wanywe, kwa sababu ule mkanda unachoma, una dawa ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye mifupa na inachoma kweli kweli. Unatakiwa kukaa nao dakika 45, lakini wengine wanaishia dakika 20 kwa sababu wanakuwa hawawezi kuvumilia. Lakini pia kuna ule wa tumbo unaonyonya mafuta na kuna ule wa shingo ambao unasaidia mabega, masikio, macho, pua na kichwa kizima kwa ujumla. Ule ambao unaufunga tumboni unakusaidia vitu vingi. Yule ambaye ana shida ya pingili, ana shida ya kiuno, anafunga mara moja tu na analala usingizi bila kusikia maumivu. Basi namba za simu unaziona hapo, unaweza kuongea nasi ili tuweze kukuhudumia zaidi. Tunakwenda kuzungumza na Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Product.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia. Maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.